E bana, sasa nataka nikafungue kamjadala dakika moja hapa. Niko na shabiki wa Yanga pamoja na shabiki wa Simba Kiwale na baba na mwana, njoni mara moja, dakika moja tunawakodisha hapa. Huyu akae kati sasa.
Bingwa nikae katikati, mbona mnanikwepa?
Bingwa wapi wewe?
Wapi wewe?
Simba fans. Tayari? E bana, nimekukaribisha tena kwa mara nyingine, niko na baba na mwana Kiwale pamoja na shabiki wa Young Africans. Nini nataka nizungumze leo saa 9 alasiri za mchana hapa kulikuwa kuna draw ya CAF Champions League. Moja kati ya kitu ambacho tunajivunia, klabu mbili kutoka Tanzania, Simba na Yanga, wameingia katika hatua ya robo fainali, lakini kila mmoja atakufa kivyake. Simba dhidi ya Ahli, Young Africans dhidi ya Masandawana, Mamelodi Sundowns. E bana, mtani wenu wa jadi huyu hapa.
Bofana, Bofana, hujamwambia vizuri.
Yeah.
Sema Bofana, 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 Bofana.
Bofana Bofana.
Alafu muona hii style. Huyo amjui. Akimtaja nampa 2000.
Pita mwenyewe.
Akimtaja.
Unamjua anayevaa hivi ndani ya Mamelodi?
Nataka yawezekana ikawa Peter Shalulile kwa sababu ndio star wao.
Nani? Ndio huyo huyo.
Oh, umesikia? Mimi nataka nikwambie kitu kimoja kwa sasa. Tuzungumze hata ligi kidogo kwa sababu leo ilikuwa inacheza Simba Sport dhidi ya nani? Ya Simba.
Hapa tupo katika mjadala wa Champions League.
Sawa, Champions League. Nimeshakuelewa.
Mmepangiwa Mamelodi Sundowns.
Kwa nataka nikwambie kitu kimoja kaka. Unajua wanasema hivi, ukitaka kuwa mkubwa ni lazima upambane na mkubwa mwenzako. Huwezi kutaka kuwa mkubwa unataka kukumpata ASEC Mimosas. Wana Yanga wengi walikuwa wanapenda kukutana na ASEC. Nataka niwaambie hivi, unavyotaka kukuza brand ya Yanga, brand ya Yanga kwa sasa ipo chini kwenye kimataifa. Kwa sababu gani? Kwa mara ya pili saizi ndio tunaonekana Afrika inatuona, si ndivyo? Lakini hao wenzetu ni mara tano mfululizo kimataifa wanafanyaje?
Sema wakubwa
Wanaonekana na wanaonekana, si ndivyo? Kwa nataka nikwambie, ukimpiga Mamelodi au ukicheza na Mamelodi tayari umeshaikuza brand yako. Maana yake Yanga tutakuwa fanye kila mwana Yanga au Afrika nzima na dunia itatuona. Ukicheza dhidi ya ASEC Mimosas, ndugu yangu, ASEC Mimosas nani anayemjua Afrika? Na mimi nashangaa msimu huu ASEC Mimosas ameongoza kundi mbele ya Wydad na Simba Sport. Kwa ni jambo la kushangaza. Kwa nataka nikwambie Yanga akicheza na Mamelodi itakuwa ni tayari Yanga ishatengeneza brand yake. Yule mtu ni mamba, yule mtu ni mtu mkubwa vibaya mno. Unavyomzungumza kwa sasa Afrika, Tanzania, ukimzungumza Mamelodi ni mamba. Al Ahly amechukua mara 13 plus makombe ya Champions League, si ndivyo?
Ndo mkubwa sasa.
Lakini kwa performance Mamelodi Sundowns na kwamba nikimtoa Mamelodi na kaka nitatamba vibaya mno kwa sababu itakuwa ni maajabu.
Umtoe wapi? Umtoe wapi?
Unamsikia?
Namuuliza kwanza amtoe wapi?
Anacheza na nani? Umekosea mada. Anacheza na nani? Na rais wa CAF.
Nataka narudia pale pale.
Yaani unacheza na rais wa CAF.
Narudi pale pale kwa sababu mimi ndo Taita. Nataka nikwambie kitu kimoja kaka. Unavyozungumza Mamelodi, Mamelodi amechukua kombe la Afrika mara moja. Mimi nimempiga TP Mazembe amechukua kombe la Afrika mara tano, nimempiga nje ndani. Ni historia. Mpinzani wangu Mazembe ni Mazembe.
Jana au hii? Mazembe
Wewe.
Mazembe ni Mazembe.
ipi?
Nataka nikwambie kitu kimoja.
Kuna Mazembe iliyokuwa inacheza kama Mazembe, afu kuna Mazembe waliokuwa wazembe.
Leo sikiliza, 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 sikiliza.
Kuna Mazembe ya Samatta na Mazembe
Sikiliza.
Na Mazembe hii sasa.
hii.
Thomas
Kuna Simba ya Kagere na Simba ya nani?
Ya Fredi,
unaona?
Ya Fredi, si ndivyo? Ile tuliyopiga, ile tuliyomfunga goli 5 huko tumesema tutoke, si ndivyo?
Fredi alikuwa hayupo.
Sababu hakuna hoja.
Fredi alikuwa hayupo.
Huko kwenye ligi ya Tanzania hakuna hoja. Kwa kimataifa nataka nikwambie tuwe kitu kimoja. Mimi nitamshabikia Simba kwa nguvu zangu zote.
Anataka muwe kitu kimoja.
Listen me. Listen me.
Anataka muwe kitu kimoja.
Listen me. Listen me.
Anataka tumtetee. Hapo ndo nimemuelewa.
Listen me.
Sawa, tutakuwa kitu kimoja, tutamtetea.
Listen me. Listen me. Listen, listen.
Tunaenda kutegemea, tunaenda kutengeneza kitu ambacho sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Listen. Mimi ndo natakiwa kuzungumza kwa sababu gani? Mimi ndo Taita wa ligi kuu Tanzania bara. Mimi ndo nimekubeba msimu huu kwenda kimataifa.
Umenibeba vipi?
Klabu bingwa,
Umenibeba vipi?
Umenibeba vipi?
Klabu bingwa ipi?
umechukua ubingwa gani?
Haya, ngoja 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 ngoja.
Klabu bingwa umechukua ubingwa gani?
Ngoja hapo hapo, ngoja hapo hapo, ngoja.
Umechukua ubingwa gani kaka?
CAF wanaangalia point.
Point.
Yes.
Ndivyo?
Umefika finali, umekusanya pointi ngapi?
Ndio.
Simba amefika robo, amekusanya pointi ngapi?
Amekusanya pointi ngapi? Kwa hizo pointi ulizokusanya hizo zilikuwa zinakubeba kwenda kimataifa.
Ndio.
Ni hivyo tu. Kwa hata ungeshika nafasi ya sita, hata ungeshika, listen me.
Kwa sasa hivi sio nafasi ya sita. Kwa sasa hivi vilabu 10 bora.
Hata ungeshika nafasi ya sita ungeenda kimataifa.
Nielewe.
Hata ungeshika nafasi ya sita ungeenda kimataifa.
Vilabu 10 bora sasa hivi.
Ndio hawa watu wanao, hawa mashabiki kama hawa ndio hawataki duniani.
Simba ni ya 5. Hawataki.
Na mimi nataka nikwambie hivi, hawa watu kwa sababu gani? Nasema hivi, msimu uliopita Simba alifanya vizuri, alimbeba Yanga kimataifa.
Sikiliza.
Tulimpongeza Simba, Simba alikuwa vizuri, alichukua ubingwa mara 4 mfululizo.
Sio misimu yote tumembeba Yanga.
Ni lazima tukiri. Kwa sasa tunaposema hivi Yanga yuko vizuri, ni lazima tuseme kwa sababu mpira ni fact, mpira ni mchezo wa hadharani, huwezi kudanganya.
Wewe sema unabeba Azamu, sema Azamu.
Mtawadanganya watoto, lakini wewe unajua, na hii ni fancy, ni Simba fancy. Ukweli ni Mungu, uongo ni shetani. Na uongo ukweli hata kama ukikaa mavumbini utaonekana.
Sasa kaka, mbona wewe ueleweki?
Kwa nataka nikwambie hivi, nataka nimalize. Kimataifa Kimataifa nusu finali naiona kwa Simba Sport Club. Fredi Michael Koblani anawapeleka Simba nusu finali.
Nyinyi vipi?
Wataenda na nani?
Wewe Fredi, si Fredi Michael Koblani namba 9 bora, namba 9 bora anaenda nusu finali.
Ngoja nimpe sifa za Fred. Sikiliza, sikiliza sasa. Sikiliza. Wacha nikupe sifa za Fred.
Ahali anatoka Simba Sport Club anaenda nusu finali, nusu finali anaenda Koblani namba 9 bora.
Na anaenda kweli. Sikiliza, na anaenda kweli kwa sababu gani? Sikiliza. Na anaenda kweli kwa sababu Koblan huyu unamuona ni tofauti na ambao unaenda kumuona kwenye klabu bingwa.
Oya, mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo tunawaambia wameishia hapa kwa sababu kuna wachezaji 7 wanacheza kikosi cha timu ya taifa.
Mpaka sasa hivi, mpaka sasa hivi. Nishajua. Ndio.
Mamelodi wale wachezaji 7 sikosei, 7 si 8 9, sikosei. Kwa hiyo wanaenda kucheza na taifa.
Kwa hiyo toka kitu pekee
Wamepotea.
Kaka, kwa nini
Wamepotea kabisa. Mamelodi, sikiliza, sikiliza.
jamaa ni kwamba huyu jamani shabiki wa Simba aliyejificha kwenye upande wa Yanga Afrika.
Shabiki
Wa Simba aliyejificha.
Wa Simba alojificha kwenye upande wangu.
Yaani huyu namchome.
nasikia maneno haya.
Nielewe, huyu namchome.
Kwa jezi tu hapa.
Jezi tu.
kaka, nataka nikwambie kitu kimoja. Hawa ndo mashabiki, hawa kila siku nakutana nao, nawafahamu, wananifahamu.
Huyu tujui.
Listen me, listen me. Kila siku kwenye mechi za Yanga wapo, wanaisifia sana Yanga. Leo wako hapa wanaisifia Simba.
Kwa hiyo mmegana majukumu sasa.
Hawa ni wanafiki, katika wanafiki hawa ndo wanafiki, wanatafuta content, wanatafuta likes.
Kwa hiyo tumegawana sawa.
Mmegana majukumu.
Mimi nasema hivi, Simba Sport msimu huu anaenda nusu finali. Fred Koblani anawapeleka nusu finali.
Anaenda kweli, anaenda.
Jukumu.
Huyu yuko upande.
Huyu bwana.
Fred Michael Koblani anawapeleka Simba Sport nusu finali.
Ona huyu hapa. Wewe unajua wewe
Ahali anakufa nje ndani.
Sasa kwa upande wako je, kwa upande wako?
Simba uliojificha.
Mamelodi Sundowns, nasema hivi, nilimpiga TP Mazembe bingwa mara 5 wa Afrika.
Hata tipi Mazembe.
Ngoja jamani, kwa nini hamumtaki TP Mazembe bingwa mara 5?
Sasa tipi Mazembe.
Mamelodi amechukua ubingwa mara 1. Kwa nini mnambagua? Kwa nini mnamtenga?
Mamelodi ya sasa hivi sio Mamelodi ile.
Wameshaona hujawahi kumpiga TP Mazembe nje ndani. Mimi nimempiga nje ndani. Kwa nini nisipewe fact?
Sasa ukipiga Mazembe akiwa mzembe, Mazembe gani wewe?
Kwa nini nisipongezwe? Umeona? Mazembe gani? Simba Sport nimempiga goli 5. Simba ni Simba ipi?
Ya Fredi.
Ya Fred ni mbovu ni nzuri?
Ni mbovu mwanangu.
Bana, mtazamaji wa Simba Bas TV, hao ni mashabiki wa Simba na Yanga. Mjadala ulikuwa mzuri kweli kweli. Kila mmoja alikuwa akitupia kwake na kila mmoja alikuwa akisifia timu yake. Na nikukumbushe tu kwamba Simba Sports Club watakutana dhidi ya National Al Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa. Mchezo wa kwanza, mchezo wa marudiano utapigwa pale katika dimba la Cairo Stadium nchini Misri. Watani wao wa jadi wamepangiwa Masandawana Mamelodi Sundowns, mchezo ambao utaanzia Benjamin Mkapa utamaliza kule Afrika Kusini. Simba Sports Club tunawatakia kila la kheri. Kuna michezo baadhi ya NBC Premier League ya Miss Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, Shaban nyuma ya kamera. Nikutakia wakati mwema, usiku mwema, maasalamu.
Ya, mimi nafikiri mechi tatu nafikiri haiko vizuri, haiko vizuri. Tumeruhusu karibuni kila mechi goli katika game tatu tulizocheza. Nafikiri sasa ni wakati wetu sisi kurudi katika uwanja wa mazoezi kurekebisha hili ili tuweze kutoruhusu tena magoli kama haya. Ya, ni kweli tumeliona na ndio maana nimesema tumeruhusu goli karibuni katika mechi tatu. Kwa hiyo ni kazi yetu sisi walimu kurudi kwenye uwanja wa mazoezi kuweza kurekebisha makosa hayo ambayo nyinyi mmeyaona na sisi tumeona kama mlivyoona nyinyi. Asante sana.